Na hii ni Uhondo TV na kuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda anatarajia kufungua mkutano wa wadau wa elimu kesho Septemba 25, 2022 jijini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo ofisini kwake jijini Dodoma, amesema mkutano huo wa siku mbili utawakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wahadhiri, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, wadau wa lugha yani BAKITA, huku dhima kuu ya mkutano huo ikiwa ni kupitia rasimu ya elimu ya mitaala iliyopo kwa sasa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa kwa mara nyingine tena mkutano wa wadau wa elimu kutoka maeneo na sekta mbalimbali hapa nchini ambao utaanza tarehe 26 mpaka tarehe 28 hapa Dodoma. Lengo la mkutano huu ni kujadili mapitio ya sera na mafunzo ya mwaka 2014 pamoja na kujadili mabadiliko ya mitaala. Majadiliano yatatokana na hatua iliyofikiwa katika mapitio ya sera na mitaala baada ya kukusanya maoni mengi ya wadau ambao tuliyakusanya kupitia mikutano mbalimbali na wengine wamekuwa wakituletea kwa maandishi. Mkutano huu unajumuisha wahadhiri, waajiri, wadau wa maendeleo, taasisi za umma na binafsi, taasisi za dini, taasisi zinazohusika na uendeshaji wa lugha, wabunge, wajumbe kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, timu ya Zanzibar inayopitia mitaala na sera kule Zanzibar itakuja hapa, nadhani itaongozwa na naibu waziri wa Zanzibar, tutakuwa naye kesho. Taasisi zisizo za kiserikali, jumuiya za kitaaluma, taasisi za sayansi na tafiti na kadhalika. Kwa kesho tutazindua majadiliano hayo, lakini yatakuwa ni majadiliano kwa kuanzia ya ndani. Mtakuwepo wakati wa uzinduzi tu, kwa sababu tunataka kupitia rasimu ambazo tumeanza kuwa nazo sasa hivi. Tukimaliza pale ndio tutakuja kuwa na kongamano la wazi la siku tatu ambalo tarehe yake itatangazwa. Na nisisitize kwamba bado tunaendelea kupokea maoni, pamoja na kwamba maoni tuliyopokea ni mengi na rasimu tunataka sasa tukae na wataalamu hawa wengine alafu tumalize. Hilo la kwanza. La pili, tarehe 27 Septemba 2022 tunafungua rasmi tangazo la wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na kufanya mtihani kupitia Baraza la Mitihani la Taifa na kufaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi ambao wanastahili kupewa Samia Scholarship. Tutatoa rasmi tangazo na baada ya hapo majina yao yatatangazwa kwenye magazeti na vyombo mbalimbali. Kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana katika masomo ya sayansi ambao wanastahili kupewa Samia Scholarship. Tunayo majina sasa hivi naangalia hapa ni 640. Tutayatangaza kwenye magazeti, halafu watajua kwamba endapo wataomba udahili katika masomo ya sayansi basi watakuwa wanufaika wa Samia Scholarship. Na mwisho, napenda kukumbusha umma kuwa tayari tumezindua tuzo za waandishi bunifu zijulikanazo kama tuzo za Mwalimu Nyerere za waandishi bunifu. Hivyo naendelea kukaribisha waandishi bunifu wa riwaya na mashairi wawasilishe rasimu ya maandiko yao kwa kamati inayosimamiwa na Profesa Mlama. Mwisho wa kupokea mawasilisho yao ni Novemba 30, 2022 ili mchakato wa kuamua nani anastahili kupata tuzo hiyo uweze kuanza rasmi. Kwa taarifa zaidi na maulizo unaweza kufuatilia katika akaunti maalum za mitandao ya kijamii za Tuzo Nyerere au mitandao na tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Taasisi ya Elimu Tanzania. Asanteni sana. Tunachofanya ni kutoa tangazo na orodha ya watu ambao wanastahili, sio kwamba wamepewa, wanastahili kupata Samia Scholarship, kwa sababu sisi tunaangalia matokeo. Tunayo hapa, umefanya PCM, umepata nini na bajeti yetu. Kwa hiyo tuna orodha ya majina, ndio tutatoa tangazo rasmi, lakini hatimaye tutamwomba rais wetu aje aizindue rasmi wakati watu waliofanya vizuri sana wameomba udahili kwenye vyuo vikuu Kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu unaweza ukawa kwenye orodha yetu hapa ukawa hutaki kusoma masomo ya sayansi, unataka kwenda kusoma labda biashara. Maana yake ni kwamba hutapata scholarship hii. Unaweza kuomba mkopo kwa njia taratibu za kawaida. Au umefaulu vizuri sana hapa, umeamua kwenda kusoma nje, labda kuna mtu anakusomesha, basi jina lako litaandikwa hapa kwamba ulistahili kupata Samia Scholarship. Lakini sharti la kwanza ni kufanya vizuri, na la pili ni kuhakikisha kwamba unadahiliwa katika chuo kikuu hapa Tanzania katika masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba. Kwa hilo ni tangazo tu tunazindua na tunafanya hivyo, tutaomba mtusaidie kwa sababu tungependa watu waanze kuangalia kwenye magazeti, waangalie majina yao, watajua kwamba kumbe mimi nikienda kusoma masomo ya sayansi hapa mimi nasomeshwa na Samia Scholarship 100%. Kwa ajili ya Samia Scholarship tumetenga bilioni 3. Na kwa kuangalia wastani wa gharama za kumsomesha mwanafunzi chuo kikuu kwa mwaka wa kwanza tumeweza kupata wanafunzi takriban 640. Ni idadi kubwa kwa kweli kwa kwanza. Ndio maana nasema wengi, kila mtu anasema itwe Samia Scholarship kwa sababu yeye ndio alielekeza tutafute namna nyingi za kuleta unafuu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo ni bilioni 3, ina maana tutakapoingia mwaka wa pili zinaweza kuwa bilioni 6 kwa sababu mwaka wa kwanza atakuwa ameingia, mwaka wa tatu zitakuwa bilioni 9 na kuendelea hivyo hivyo. Baadaye zitakuwa capped. Lakini kama nilivyosema, tunazindua tangazo, lakini uzinduzi wa scholarship hiyo tutamwomba rais mwenyewe akutane na hawa watakao kuwa tayari wamekamilisha vigezo vyote, watafurahi na wenyewe kumwona rais wao, alafu wataendelea kusoma. Kwa kweli ni mkutano wa ndani na sio wa kwanza. Tunachukua management ya wizara, tunakutana na wadau mbalimbali. Tulifanya mikutano ya wazi mingi huko nyuma, tumekusanya maoni mengi sana, mengine yanakinzana. Kwa hiyo tumeamua tuwalete wadau, kwa mfano ma vice chancellor wa university zote za umma na binafsi, maafisa elimu wa mikoa yote hapa nchini, wadhibiti ubora wa elimu wa kanda, wadau kutoka taasisi za dini, na tushafanya nao mkutano tena, dini zote, hasa wale wanaohusika na mambo ya elimu. Tunataka tukae nao tuwaonyeshe kwamba baada ya kukusanya maoni tunacho hiki, na watagawiwa nadhani karatasi zenyewe leo, watapewa rasimu ya mitaala watazisoma, alafu watapewa rasimu ya mapitio ya sera watasoma, alafu tutakuwa na mkutano wa siku 2 kujadili na wao kwamba watatuambia kwenye lugha, maana tumeita na wataalamu BAKITA, tumeita kina Profesa Mtembei, Profesa Koro, kuna swala la elimu, lugha ya kufundishia. Kuna mapendekezo kamati zetu hizi mbili zilizotoa ambayo tutajadili. Sasa mkutano wenyewe tutaufungua hadharani, tutajifungia kujadili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka kuona namna gani tunaweza tukapata rasimu ambayo tayari ina mwafaka mkubwa zaidi, ambayo sasa tutatafuta siku, tutatangaza labda mwisho wa 10 wa 11, tutatoa hizo rasimu hadharani. Tutakuwa na kongamano la siku 3 la kitaifa ambalo watu wanaweza kalifuatilia, litakuwa linatangazwa live kwamba jamani, baada ya kazi kubwa iliyofanywa na timu ya mitaala na kazi kubwa iliyofanywa na timu ya sera, haya ndiyo tunafikiria, bado kuna maoni mengine. Sisi tumejiwekea malengo, ikifika mwezi wa 12 rasimu hizi ziwe tayari sasa kuingia kwenye mchakato wa maamuzi. Na mchakato wa maamuzi unaweza ukachukua muda. Tulishasema haya mambo sio ya kukurupuka. Lakini jambo jingine kubwa sana ni kwamba Zanzibar nao wenyewe wamekuwa na kazi hiyo, wamekuwa na kamati yao. Sasa na kamati ya Zanzibar itakuja hapa, inaongozwa na nadhani baadaye nimeambiwa atakuja naibu waziri kutoka Zanzibar, naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar na timu ya watu wadau wote. Tutakuwa nao kwenye mkutano. Kwa hiyo tutazungumza, kwa sababu tungependa hasa kwenye maeneo yale ambayo tunajua sio swala la muungano, lakini tumekuwa tukishirikiana vizuri sana, tusishtukiziane. Kwa mfano wenzetu mwanzoni walikuwa wana elimu yao ni miaka 10 ya lazima, ilikuwa miaka 6 alafu wanaongeza miaka 4. Baadaye wakaona bora wanafunzi wa Zanzibar na wenyewe wafanye mtihani darasa la 7, basi wakaongeza wakafanya miaka 7 alafu miaka 4 wanasoma miaka 11. Sasa ukiangalia sera ya elimu na mafunzo ya 2014 yenyewe inasema tutakuwa na miaka 6 ya awali alafu miaka 4 ya sekondari, jumla miaka 10 ya lazima. Sasa siwezi kusema sasa hivi mapitio yanasema nini, haya baadaye yatakuja kusemwa. Ingekuwa tutachukua utaratibu huo, ina maana wenzetu wa Zanzibar watajikuta kwamba hakuna tena mtihani wa darasa la 7 assessment. Kwa tusingependa, tunataka tufanye kazi kwa ushirikiano. Na wao wanachokifanya sio tofauti sana na kwetu, ndio hivyo. Lakini la pili, wa scholarship wakati wa kutangaza tutaeleza.
Simalize kila kitu, lakini ukweli kwamba kigezo kikubwa umefaulu vipi, na hakuna lobbying. Yaani huwezi kulobi. Matokeo yake yapo hapa. Tunajua nani kafaulu vizuri na kila mtu anaweza kayaona. Kwa hiyo hakuna cha kusema leo ni sijui mtoto wa Mkenda, mtoto wa Sylvia. Wewe ulichofanya darasa kwenye mtihani ulivyofaulu ndivyo utakavyochaguliwa. Ndio maana tuliwaambia wasiombe. Tutawatangazia kwamba nyie sasa mnastahili. Sasa ukishastahili utuambie kama tayari umeomba udahili katika vyuo na vice chancellor atakuwepo, tutapata yale majina alafu tutaingiza katika mfumo. Lakini tutazungumza zaidi siku ya uzinduzi wa tangazo. Uzinduzi hasa wa Samia Scholarship tungependa uzinduliwe na wale wanufaika wawepo, na taifa lijue, kwa sababu tunataka kuhimiza watu wasome sana masomo ya science na engineering na elimu tiba kama ilani ya chama inavyosema. Kwa hiyo ni vizuri tukalitangaza zaidi ili wanaoendelea kusoma wajue wakijielekeza kule wana nafasi nzuri sana ya kusomeshwa. Na hili kwa kweli ni jitihada za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sisi tunamshukuru sana kwa sababu kwa muda mfupi ambaye amekuwa rais wa nchi yetu ameweka mkazo mkubwa sana katika elimu. Sana. Sio ujenzi tu wa madarasa na miundombinu, fedha ambazo zinakuja kwetu na ambazo zinaenda TAMISEMI. Kwa sekta ya elimu inaangaliwa na wizara yetu kisera, TAMISEMI kiutekelezaji mpaka form 6. Hela zimeongezeka, lakini ukiangalia hata mkopo wa wanafunzi umeongezeka. Nilikuwa nasema tulikuwa na bilioni 464 65. Yeye alivyoingia tu akaagiza anataka mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu iongezeke. Na napenda wanafunzi wa elimu ya juu walisikie hili. Kwa hiyo akasema lazima muongeze mikopo, tukatoka bilioni 464 65 tumeenda bilioni 570. Hayo yalikuwa ni maelekezo yake explicitly ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na akasema angalieni sasa namna kutekeleza ilani ya chama. Mmesema mnataka kuendeleza sayansi. Hebu angalieni, tengeni fedha kwa ajili ya kusaidia wanafunzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.